Cabinet Secretary is unveiling by cutting the ribbon.
Hatua ya serikali ya kutangaza kwamba itawapa wanafunzi wanaoingia kidato cha kwanza vitabu 6 vinavyoshirikisha masomo 6 makuu inaonekana kuendelea vyema. Uchapishaji wa takriban vitabu milioni 6 tayari ukiwa unaendelea. Na katika hafla ya kuzindua kamusi mpya katika maktaba ya KLB hapa Nairobi, Matiang'i ametangaza kwamba serikali itaendelea na mipango ya awali ya kusambaza vitabu hivyo.
We will not go back on the new textbook policy. We will not, if you are hoping that we will go back, please get it from me. We will not go back.
Waziri Matiang'i akiwasuta wanaopinga hatua hiyo, hasa wamiliki wa maduka ya kuuza vitabu.
What is the explanation for a different situation in School B, other than corruption, theft, conniving and collusion between those middlemen and the principals and so on who are involved?
Baadhi ya wafanyabiashara wa vitabu wanaopinga hatua ya Matiang'i ni Mark Kajwang' ambaye ni mwenyekiti wa wauzaji wa vitabu mjini Migori.
We have families and we have been depending on this. We have employees. We have employed over 15,000. Where are they going to?
They are pushing us out of business. Where will we go? The government of Jubilee, since it came into power, it said they wanted to create over 500,000 jobs a year. We entrepreneurs are helping them create the 500,000 jobs a year. If they want now to stop us from doing business, it means the 3 or 4 people we employ per bookshop, or even 5, big bookshops employ even 10 people. It means they are going to be redundant.
Mbali na shirika la Kenya Literature Bureau na Jomo Kenyatta Foundation yanayomilikiwa na serikali, mashirika mengine yanayoshiriki uchapishaji wa vitabu hivyo ni pamoja na shirika la Oxford University Press, lile la East African Publishers, Moran Publishers na Longhorn. Makori Ongechi, Citizen Nipashe.